Ya CEO wa bodi ya ligi Almas Kasongo ni mmoja kati ya watu ambao walikuja kuangalia mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara NBC Premier League kati ya wenyeji Simba Sports Club dhidi ya Azam, na matokeo ni 2-1, Simba ameibuka na ushindi. CEO, kwanza Happy New Year.
Happy New Year to you too.
Asante sana. Umeupokeaje mwaka?
Nashukuru kama ambavyo umeona mwaka umeanza na tulikuwa na mchezo leo. Mchezo umekwisha salama, kwetu sisi ni kitu kikubwa. Tunakwenda kwenye mapumziko ya Mapinduzi Cup kwa mujibu wa ratiba yetu. Tunaenda kufanya tathmini, basi tukirudi, ili zile changamoto ambazo zimejitokeza zibaki kuwa historia, tuendelee na yale mambo mazuri ambayo tuliyafanya katika hizi raundi 11.
Umeona vipi mchezo kati ya Azam na Simba leo?
Mchezo mzuri, mchezo mzuri, mchezo wa kiufundi. Nazipongeza timu zote mbili kwa kuweza kuonyesha burudani iliyotukuka. Kama ukizingatia leo ni sikukuu, kwa hiyo naamini kabisa Watanzania, naamini kabisa wapenda soka wamepata burudani ile ambayo ilikuwa inastahili. Ligi na ushindani kama ambavyo tumeona mechi ilivyokwisha. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba timu zinakwenda kwenye mapumziko, zinakwenda kujiandaa vizuri zaidi ili zitakaporudi ziweze kucheza vizuri zaidi ya hivi ambavyo wamecheza katika hizi raundi 11.
Katika sasa raundi hizi 11, kipi hasa labda wewe umekiona hiki kimeenda vizuri lakini hiki hakijaenda vizuri na tunatakiwa kufanya hiki na hiki ili tuweze kufikia sehemu nzuri zaidi?
Nimetangulia kusema kwamba raundi ya 11 imekwisha, tunakwenda kwenye mapumziko ya Mapinduzi. Kwa hiyo naamini tukirudi ofisini tunakwenda kufanya tathmini ya hizi raundi 11. Then tutaweza kutoa hiyo taarifa ya tathmini fupi ambayo tumeifanya kwa kipindi hicho ambacho michezo yetu ya ligi yote tangu tunaanza mpaka hapa tulipofika. Lakini pamoja na kwamba tunakwenda kufanya tathmini, lakini overall kwa ujumla wake naridhishwa, kwa ujumla wake naridhishwa na mwenendo wa ligi, kwa ujumla wake naridhishwa na ushindani uliokuwepo kwenye ligi, ambacho ndio kitu kikubwa, kitu ambacho muda mrefu Watanzania wapenda mpira walikuwa wanakipigania. Kwa hiyo ni imani yetu kwamba lakini pia kama bodi, kama mwendeshaji tumekuwa karibu na usimamizi. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba tuna picha kubwa ya michezo hii 11. Kwa hiyo naamini kabisa tutakapokwenda kukaa na kufanya tathmini, kukiendea kitu kimoja baada ya kingine, naamini kabisa itatupa kitu kikubwa, itatupa picha kubwa ambayo tutakuja kuitekeleza katika raundi zilizobaki. Performance ya waamuzi naridhishwa nayo kwa kiasi kikubwa tu. Pamoja na changamoto zilizokuwepo, lakini bado waamuzi wetu wanafanya vizuri, wanafanya vizuri kwa sababu kama taifa tumebaki na uamuzi ule wa kutegemea jicho la mwamuzi. Kama taifa tumebaki na uamuzi ule wa kutegemea maamuzi ya mwamuzi kwa 100%. Hatuna VAR, hatuna goal line technology, hatuna baadhi ya michezo pia tunakosa hata zile communication tools, hazijatimia, tunazo lakini hazijatimia. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa jinsi gani ambavyo waamuzi wetu wanapata changamoto sasa pale ambapo wanapokuwa wamefanya maamuzi ndani ya sekunde 6 zile za kikanuni, ndani ya sekunde 6 zile za sheria ambazo zinawalazimisha waweze kutafsiri sheria wanapokuwa wamepewa majukumu hayo ya kusimamia hizo sheria 17. Kwa hiyo changamoto kubwa ambayo naiona ambayo bado ipo kwenye waamuzi ni hiyo changamoto ya kiteknolojia. Kama unavyojua uamuzi sasa hivi umehama. Waamuzi wanasaidiwa na vyombo hivyo, wanasaidiwa na VAR, wanasaidiwa na hizo goal line technology. Hata leo wakati najiandaa kuja kwenye huu mchezo kulikuwa na mchezo wa Arsenal na Man City. Sisi sote ni mashuhuda, kama uliutazama ule mchezo, kuna tukio lilitokea, mwamuzi alikataa kwamba hakuna faulo. Baada ya ule mchezo kuendelea kwa sekunde kadhaa, VAR timu akaweza kucommunicate na mwamuzi kumuonyesha kwamba kuna tatizo. Kwa hiyo ni vizuri akasimamisha mpira ili aweze kwenda kutazama, na kweli alivyokwenda kutazama yale marejeo akajiridhisha kwamba kweli kulikuwa na tatizo. Kwa hiyo akaamuru kwamba ni penati, wakapata goli. Sasa kama taifa, kama nchi, tumebaki na hiyo changamoto kwamba hatuna vyombo vya kuwasaidia hawa vijana wetu, hatuna vyombo vya kuwasaidia hawa waamuzi wetu wanapokuwa kwenye hayo majukumu ya kutafsiri hizo sheria 17.
Kwangu mimi ndo naiona changamoto kubwa, lakini makosa wanayoyafanya hata wenzetu wanayafanya, hawa waamuzi wa nje. Bahati nzuri wenzetu wa nje kuna vyombo vinawasaidia, kwa hiyo wanapofanya basi chombo kinaona, inaporejea wanajirekebisha, michezo inaendelea. Moto kama changamoto ya taifa, lakini kama bodi kwa kushirikiana na TFF tunaona ni namna sasa tunaanza kufikiria ni namna gani ambavyo tunaweza kwenda kule ambapo sasa hivi wenzetu wapya. Naamini itafika siku nayo changamoto hiyo tutaiendea, itabaki kuwa historia.
Tunaelekea katika mapumziko ya timu zingine zikielekea kwenye Mapinduzi Cup na hizi zingine zitasimama kwa ajili ya kusubiri wenzao. Sasa nini labda vilabu pamoja na watu wote wanaoshughulika na ligi kuu ya soka Tanzania bara waweze kukifanya ili tukirudi kwenye mzunguko wa 12 kila kitu na yale mapungufu madogo madogo yaweze kufanyika, yaweze kuondoka?
Napenda kutoa rai kwa wadau wote kwa ujumla wake, walimu, wachezaji, viongozi, affiliation zile, ambao wote kwa ujumla tumekuwa sehemu ya usimamizi wa ligi kuu ya NBC. Ni vizuri tukayatumia mapumziko haya vizuri. Kila mtu akaweza kuliendea eneo lake kwa uweledi, kila mtu akaweza kuliendea eneo lake kwa mujibu wa kanuni, kwa mujibu wa maelekezo ya eneo lake, jinsi ambavyo anatakiwa alifanye katika uweledi wa hali ya juu, alifanye katika ufanisi wa hali ya juu, ili tutakaporudi tuweze kuwa na usimamizi uliotukuka, tuweze kuwa na ligi yenye ushindani kuliko hata hapa ilipoishia. Makocha, waamuzi, sisi viongozi, walimu, wachezaji, tuweze kushirikiana, tuone jinsi gani ambavyo tukirudi tunasimamia uweledi tuliokuwa nao, tunasimamia kanuni zetu, tunazingatia sheria tulizojiwekea, ili tuweze kuwa na ligi bora kabisa katika ukanda huu, ikiwezekana katika Afrika kwa ujumla.
Asante sana.